Na mipango yote na ratiba yote ziko kama zilivyopangwa kwamba mwaka huu awamu ya 4 tunakamilisha. Pamoja na jukumu zito tulilopewa kama kampuni katika kujenga mgodi na uzalishe kwa wakati, tumeweza kutenga fedha zitumike katika kupunguza changamoto zilizopo kwenye miundombinu ya huduma mbalimbali za kijamii katika nyanja ya elimu, afya, maji, barabara. Ni kumuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo miradi iliyokabidhiwa leo ilitekelezwa kutokana na vipaumbele vilivyoibuliwa na vijiji vitatu vya Mang'oni, Sambaro na Mlumbi kwenye mkutano wa halmashauri wa vijiji uliofanyika chini ya usimamizi wa wataalamu katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi iliyofanyika kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 20 Novemba 2020. Kwa hiyo vyote ni kutokana na maelekezo tuliyokuwa tumepewa na mipango iliyokuwa imewekwa. Na pia ilitumika michoro yote na mwongozo ilitoka katika ofisi ya mhandisi wa wilaya, ambao pia maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi yalikaguliwa na kuidhinishwa na mhandisi wa ujenzi wa wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miradi tunayoikabidhi leo imegawanyika katika nyanja zifuatazo ambazo tunaambatanisha michanganuo ya gharama kwa kila mradi. Elimu. Mradi wa madarasa umehusisha ujenzi wa madarasa mawili na ofisi ya shule ya msingi Mlumbi kama ulivyoona. Ujenzi wa madarasa mawili na ofisi shule shikizi namba 7 hapa tulipo. Weka sakafu madarasa mawili ya zamani shule shikizi namba 7. Weka sakafu darasa moja la zamani ofisi shule ya msingi Mlumbi. Kwa ujumla sasa wa michango yote kwa ujumla ni milioni 235,495,327 kwa mwaka 2021.
Ambapo hapo umefanyika ukarabati wa vitu mbalimbali kama vifuatavyo. Tumejenga uzio kwenye tanuru la kuchomea taka za hospitali kwa hapo mbele, kuweka miundombinu ya TEHAMA kwenye jengo la zahanati ambayo tunaita ni IT infrastructure ili kuunganishwa kwenye mfumo wa afya wa serikali. Baadhi ya vifaa vilivyowekwa ni pamoja na kompyuta 3 na printer 1. Kwa hiyo kimsingi karibia vyumba vyote vimeunganishwa kwenye hiyo IT system, mfumo wa kuunganisha na serikali. Tatu ni ukarabati wa chumba cha maabara, itakuwa hapo mtakiona. Nne, kujenga ukuta wa kuzuia maji ya mvua na kumwaga zege sehemu ya kuingilia kwenye zahanati kama tulivyoiona hapo. Tano ni ujenzi wa mabenchi 4 ya zege ya kupumzikia wagonjwa ambapo ujenzi unaendelea kama unavyoona hapo.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.